Jumanne tarehe 6 mwezi wa 3 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Tanzania yaleta ndege nne kwa mpigo. Umoja wa Mataifa wampongeza JPM kwa kudumisha amani. Na habari nyingine katika gazeti nasema utetezi wa makanisa wamshtua Kagame. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema bandari ya Dar es Salaam kushusha bei ya bidhaa ya Uganda. Na habari nyingine nasema kero za kibiashara Kenya Tanzania zatafutiwa mwarobaini. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Katika upande wa michezo tutawachapa Township Rollers yasema Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa na habari picha kubwa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na gazeti linasema Mbowe augua ghafla alazwa, apata maumivu makali ya kichwa. Dr. Mashinji aongoza wabunge kuripoti polisi. Na habari nyingine nasema Lissu haikubali taarifa ya LHRC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nape akinukisha abeza viongozi wa Afrika wanaojiongezea muda wa urais. Habari nyingine katika gazeti hili nasema yaliyomo korti kuu kuamua ombi la Rugemalila. Museveni awatumbua mawaziri wakuu wa jeshi. Museveni awatumbua mawaziri mkuu wa jeshi. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Habari nyingine katika gazeti nasema serikali kutumia trilioni 1 kulipa madeni. Na habari nyingine nasema Watanzania waelimishwe matumizi ya fedha. Katika upande wa michezo, gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga tutawachezesha makilikili wa Botswana. Basi tunatakia kila heri Yanga kwa kweli wawachezeshe makilikili hao Botswana wa Township Rollers. Gazeti la Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Hamadi yaingia na mkakati Wizara ya Afya. Awataka waliojimilikisha gari wazirejeshe. Habari nyingine nasema waziri amuonya mkandarasi. Habari nyingine katika gazeti nasema kamishna ZRB asimamia kampeni dai risiti toa risiti. Habari nyingine nasema mvua yenye upepo yaharibu nyumba vipando Pemba. Habari nyingine nasema UN yaimwagia sifa Tanzania JWTZ. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mashehe waliopotea Zanzibar wapatikana. Na habari nyingine nasema Dr. Abasi asema ndege mpya 4 za serikali kuwasili Julai. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Wasema walifungwa vitambaa usoni na kupelekwa kusikojulikana. Mashehe waliopotea Zanzibar wapatikana. Wasema walifungwa vitambaa usoni na kupelekwa kusikojulikana. Waachiwa baada ya kushikiliwa na wasiojulikana siku 24. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne. Rugemalila asaka dhamana mahakama ya rufaa. Na habari nyingine nasema chanzo ugonjwa wa Mbowe chaelezwa. Habari nyingine katika gazeti nasema bara Zanzibar zaonya usajili meli za nje. Na katika upande wa michezo, njooni taifa mshuhudie kipigo, asema Haroub Cannavaro. Huyu ni mlinzi mkongwe wa timu ya Yanga Nadir Haroub Cannavaro akiwaalika mashabiki akiwaambia njooni taifa mshuhudie kipigo, na maana watatoa kipigo kitakatifu kwa Township Rollers. Basi tuwaunge mkono wana Yanga Tanzania wenzetu. Gazeti jingine ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Zanzibar kuiponza Tanzania bara. Tuiponza kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani kwamba ni sababu zipi zitakazo iponza Tanzania bara. Vikwazo vya Marekani Zanzibar kuiponza Tanzania bara. Basi hili gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Mbowe alazwa KCMC saa 24, wenzake waripoti polisi da. Na habari nyingine nasema Kuongeza muda madarakani ni ushetani, asema Nape. Na habari nyingine nasema serikali yaeleza hatua iliyofikia ulipaji madeni. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine yaliyomo katika habari katika gazeti nasema Benki ya Dunia yaipa njia nne Tanzania kufikia elimu bora. Na katika upande wa maarifa, maswali yanayowatesa wanafunzi wa kike. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema kauli ya Dr. Kigwangalla kuzamishwa mitumbwi ya wakera wanaharakati. Na habari nyingine katika gazeti nasema kashfa yaibuka kwa watumishi wa TRA bandarini Dar es Salaam. Basi gazeti Mwananchi na gazeti jingine gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Mangula awachana wanasiasa wachochezi, awashangaa viongozi wa dini wanaobariki chuki. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema kigogo Chadema kikangoni polisi, ahojiwa kwa zaidi ya saa 6. Serikali yafunguka vichwa 13 vya treni. Na habari nyingine katika gazeti nasema kimataifa, waziri IGP watumbuliwa. Kitaifa, TPA yapewa miezi 3 kujenga gati. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Yanga nyuma zege, mbele mwendo kasi. Ufaransa yaipongeza serikali kudhibiti rushwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wavamizi wa Nyarwanda wakiona cha moto. Dr. Kigwangalla awafurusha kutoka hifadhi, atangaza msimamo mkali kulinda rasilimali za nchi. Ahoji kwa nini wanaoua Watanzania wasizamishwe. Wadaiwa kuhonga kununua ardhi uongozi Karagwe. Na habari nyingine nasema yaliyomo utitiri wa kodi unaua biashara. Na habari nyingine nasema bandari Dar es Salaam kuhudumia kontena milioni 16. Wakorea weusi wavuruga Mbeya. Na habari nyingine nasema hizi ni makala, asema mwalimu mkuu asema ndugu rais, amani kwanza, mengine tutayapata kwa ziada. Na makala nyingine nasema Ngombale Mwiru afisa JKT asiye na renki. Stani siasa zimetosha, tuingie viwandani. Hizo ni makala katika gazeti hili, basi kuweza kuzijua nunua gazeti lako hili. Bomobomoa Sirari Moshi Arusha. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Mbowe alazwa awekwa oksijeni. Na habari nyingine inasema mtandao uwezeshaji fursa biashara za ubia wazaliwa. Habari njema mpya wanaodai serikali. Na habari nyingine inasema matatani mauaji mlinzi Suma JKT. Katika upande wa michezo, ama zao au zetu, yasema Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Na gazeti Tazama linapambwa na habari kubwa ikisema Mbowe akwama, kamati kuu Chadema ya mkana yadai hakuna kikao kilichoruhusu maandamano, wasema msimamo wao wa kumtaka ajiuzuru uwenyekiti upo pale pale. Mkurugenzi wa NEC amrudisha darasani. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Demokrasia si kumtusi kiongozi wa nchi. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Gazeti hili kipambwa na habari picha kubwa ya Mheshimiwa Mbowe akiwa ameshika tama. Vyama vya upinzani vilivyoitwa vibovu na Mwalimu visivuruge taifa. Vyama vya upinzani vilivyoitwa vibovu na Mwalimu visivuruge taifa. Hilo ni gazeti la Tazama siku ya Jumanne likiwa limepambwa na habari kubwa hizo kama tulivyokusomea hapo awali. Basi kwa siku ya leo, hayo ndio magazeti machache ambayo tumeweza kuyapata na kukusomea vichwa vya habari vya mbele vya magazeti haya ya hapa nyumbani Tanzania. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Asante sana na kutakie Jumanne njema.